Kwingineko tunaarifiwa kwamba gavana wa Elgeyo Marakwet amewasimamisha kazi kwa muda maafisa wakuu watendaji katika serikali yake. Tolgos amedai utendakazi wa maafisa hao wakuu wameshindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Huyu hapa mwandishi wetu John Wanyama.
Naam, Babu, nakupata kwa njia iliyo safi na niko katika mji huu wa Iten. Na swala ambalo limeweza kujiri hapa, Babu na Mwanahamisi, ni kwamba gavana wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos aliweza kuwasimamisha kazi baadhi ya maafisa katika serikali yake, na kufikia sasa pia tumeweza kuarifiwa kwamba gavana huyu bado ana malumbano tu bado na wale ambao ni wabunge ama wawakilishi wadi katika eneo hili. Tuungane naye tuweze kusikia pengine ni yapi yanayojiri. Gavana, pengine tukianza mwanzo, uliwasimamisha kazi maafisa 9 kazi, mbona na malumbano yako na wale wabunge wa assembly ni yapi?
Asante sana John. Kwanza nataka kusema leo tukio hapa tuko katika mkutano wa OGP, Open Government Partnership, ambapo tunaenda kuzindua zile commitments ambaye tumeweka kama county, na baadhi ya hizo commitment ni kwamba kama county tunatakikana tuwajibike, tuweze kufanya kazi kwa njia ambaye ni wazi na ambaye inafanya wananchi wa Elgeyo Marakwet waweze kufaidika. Na katika ile commitment ya kwanza tuliweka mambo ya kuhusisha wananchi kwa kazi ambayo tunafanya kama county, mambo ya procurement, kuhakikisha kwamba wananchi pia wanaweza kuona kwamba inafanyika kwa njia ambaye ni wazi na ambaye inaweza kufanya kila mtu aridhike na ile kazi inafanyika katika kaunti yetu. Na imenisikitisha sana kwamba hivi majuzi tumeweza kuona wanakandarasi ambao wanafanya kazi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wanahangaika sana, ilhali kama kaunti tuko na pesa ya kuweza kuwalipa, na wale watu ambao walikuwa wanahusika kuhakikisha kwamba miradi zinaendelea vizuri, malipo inafanyika kwa njia ambaye inatakikana, ni hao chief officers ambao nimewasimamisha kazi. Na mimi kama governor nilisema siwezi kaa tu pale nikiona wanakandarasi ambao wengi wao ni vijana, wamama na walemavu wanahangaika, na hao kuna watu ambao wanatakikana waingie ofisi mapema asubuhi wahakikishe kwamba kazi inafanyika, malipo inafanyika kwa wakati unaofaa, na pia usimamizi wa wafanyikazi. Tumeona shida kubwa ama ile wizi kubwa ambayo inatendeka katika maofisi ya serikali ni wale wafanyikazi ambao wanalipwa na wafanyikazi, na tunajua wale watu ambao wanafaa kusimamia hao wafanyikazi na ni wale chief officers. Na pia niliona kwa sababu wanaona muda wao inaelekea kuisha, ni kwamba wengine hawakuwa wanajali tena kutoa huduma kwa wananchi wa kaunti hii, na hiyo pia ingeweza kuaffect commitment yetu kama kaunti ya Elgeyo Marakwet, kwa sababu katika dunia mzima kuna serikali ndogo ndogo 20 na Elgeyo Marakwet ni moja ya hizo kaunti ambaye tuko kama member wa OGP. Kenya mzima ni kaunti moja peke yake ambaye ni Elgeyo Marakwet, na itakuwa ni vibaya sana tuweze kusembea katika kazi ilhali huko nje tunasema sisi ni kaunti ambaye tunataka kuwa model ama role model ya kaunti zingine katika nchi hii.
Naam, pengine malumbano yako na wawakilishi wadi ni nini hasa kimejiri?
Jambo la kwanza nataka kusema kwamba kuna ile mswada ambaye ilipelekwa bunge ya kuweza kusaidia vijana, walemavu na pia wamama. Kuna ward ambaye tayari ukiangalia katika miaka miwili ama 2 financial years ambayo imepita wameweza kutenga pesa, na kwanza tumekuwa tukifanya kazi ama tukiwasaidia kwa kuwapatia grants, lakini hao walisema pia inakuwa ni vigumu kwa sababu wao ni wengi na ile grants ambayo tunawapatia haiwezi kuwasaidia, na wakaona ni vyema wakuwe na ile fedha ambayo wanaweza omba kama loan, watumie warudishe, na ule ambaye ametumia amepata faida yake arudishe, mwingine aweze kupewa hivyo na waendelee. Na nilistuka sana kwa sababu wakati hiyo bill ilipelekwa katika assembly, MCAs walikaa chini, kamati ikakaa chini, wakaenda wakafanya public participation, waliweza kuzunguka 20 wards na wakatumia fedha zaidi ya milioni 6. Na mimi Kitu ambaye ilinikera sana ni kwamba kama hiyo bill ingekuwa vibaya, ingekuwa mbaya, wangeanza mara ya kwanza vile bill ilienda assembly waisimamishe na wairudishe, lakini hawawezi tumia fedha za wananchi na baadaye wanasema kwamba hiyo bill ni mbaya. Na kwanza nasikitika sana kuona MCA kama wa MCA wa sehemu hii ya Kapchemutwa ambaye yeye alikuwa kamati ya hiyo kamati ambayo walizunguka kuongea na wananchi na kusikia maoni ya wananchi, na baada ya hiyo yeye alikuwa wa kwanza kusema hii kitu itupiliwe mbali. Kwa nini hakuamua wakati alisoma hiyo bill katika committee stage na hakikisha kwamba bill irudishwe kwanza, irekebishwe kabla fedha za wananchi zitumike?
Naam. Pengine gavana, wabunge hawa pia wanasema kwamba, swali langu la mwisho utatumia tu dakika moja, muda wetu umeisha. Tunaambiwa kwamba kuna miswada ambayo inaletwa kwako ikishapitishwa bungeni wewe hautekelezi. Na pia tunaambiwa kwamba pengine kaunti yako haifanyi kazi ipasavyo kwa sababu afisi yako imeandika watu wa kabila moja tu kwenye afisi.
Kwanza kabisa nataka kusema kwamba mswada ambaye imepitishwa mingi zimeweza kuwa implemented. Kwa mfano sheria ya Equitable Development Act ambayo ilipitishwa katika assembly inafanya kazi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Kweli kuna zile zingine ambaye labda hatujaweza kuitumia kwa sababu pia kuna miswada ambayo inahitaji fedha katika bajeti ili iweze kuweza kutekelezwa. Na kwa hivyo nataka niwaambie pia wao wanajua vizuri sana wamekuwa wakipunguza budget ya county executive, na mimi nataka kuomba kwamba CRA na pia wananchi wa Elgeyo Marakwet tunafaa kuita mkutano, tukae chini tuangalie ile budget ambayo iko katika county assembly, tuangalie budget ambayo iko kwa county executive, tuweke pesa mahali inatakikana ifanyie wananchi wa Elgeyo Marakwet kazi. Kwa mambo ya uajiri wa kazi, nataka kusema kwamba kaunti ya Elgeyo Marakwet tumejaribu sana, tumehakikisha kwamba kabila zote za hii Kenya wameweza kupata kazi. Shida tu ambaye tuko naye ni kwamba ile former local authorities ambayo tuliinherit, tunajua county councils na town council walikuwa na ajiri watu kutoka sehemu moja, na hiyo kama county hatuna ruhusa kufuta wengine kazi ili tuweze kuemploy wengine. Lakini nataka kusema county secretary wangu wa kwanza alikuwa anatoka county ya Kisumu. Director wa budget sahi anatoka Machakos County.
Asante.
Director zingine, na pia tukiangalia, unajua katika sehemu hii tuko na kaunti tofauti tofauti. Labda watu tu wakiona jina huyu ni wa kabila hili wanafikiri ni wa Elgeyo Marakwet, lakini unaweza pata mtu anatoka Narok County, lakini jina inaweza ashiria kwamba anatoka kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Anatoka. Asante sana gavana, asante sana. Babu na Mwanahamisi, vile mlisikia ni kwamba kaunti ya Elgeyo Marakwet inang'ang'ana na baadhi ya masuala tu ambayo gavana huyu ameweza kuibua, lakini jambo ambalo ni la msingi, wananchi wenye kaunti hii wanasema kwamba ni wao serikali iweze kufanya hima, waweze kupata suluhu ya mapema, ndiposa miradi ya maendeleo ambayo wakaazi waliweza kuwatuma viongozi hawa waweze kutatua haraka na waweze kupata suluhu ya kudumu, ndiposa miradi hii ya maendeleo ianze na kuwafaidi wao. Kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, kwenu studio.
Na huyo ni mzee wa kazi John Wanyama kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet.